Leo amesimama mtu mzima Dvoice.
Huyu ni kijana.
Kijana fulani mdogo ambaye of course alitambulishwa kwenye lebo kubwa.
Lebo kubwa, WCB Wasafi.
I'm sure that ilikuwa labda ni wakati sahihi kwa sababu tumemwona ameweza kufanya vitu vizuri. Aliweza kuja na album imefahamika kama Swahili Kid na ilifanya poa, na tumefuatilia ngoma zake ambazo pia amezifanya na wasanii tofauti tofauti.
Swahili Kid.
Pale WCB ameweza kufanya ngoma na Zuchu, ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanya naye ngoma nyingi sana mpaka this time around. Of course ndio msanii ambaye amefanya naye ngoma nyingi pale Wasafi, kama ngoma tatu hivi, kwa sababu alikuja na ngoma ya kipindi kile ambacho Bam Bam ilikuwa ndani ya albamu yake ya Swahili Kid, si ndio?
Ngoma tatu almost. Bam Bam ya album.
Alafu this time amekuja na nani?
Kuna ikaja Nimezama.
Nimezama
Kabla ya hapo, kwenye Nimezama, kwenye album kulikuwa kuna track mbili, Nimezama pamoja na Bam Bam.
na Bam Bam, ngoma mbili hizo.
Yes. Baada ya hapo ndo akaja akatudondoshea Nani. Sasa, unajua eh?
Nani, si ndio? Hatari sana. Kwa hiyo it's like ni msanii ambaye amefanya naye kazi nyingi. Sasa about Dvoice bana, kuna ujumbe ambao ameweza kudrop kupitia Insta story yake, na ujumbe fulani mzito, mimi mwenyewe umenishtua kimtindo, nikasema mbona kama kijana huyu bado tunategemea afanye vitu vikubwa, tuendelee kumwamini, alafu anashusha madude fulani ambayo yanatushtua kidogo. Bana mchizi ameweza kuitikisa East Africa. Dvoice anakuambia kwamba East Africa bana hamna msanii ambaye anamtikisa kwenye baadhi ya harakati ambazo anakuwa anazifanya. Sasa kupitia Insta story yake bana, siku ya jana Dvoice aliweza kushusha ujumbe ambao ni mzito kama nilivyokuambia, na nataka tu ni usome chapchapo.
Okay. Hebu tusikie huo ujumbe.
Nakwambia kwa East Africa hii mimi ndiye msanii mdogo inayeshoot video kwa hela nyingi kuliko yoyote. Anaibisha aposti mkataba wake na malipo, na mimi ni posti after all. Na akasema tajiri mawe yanayo. Umeona bana, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Umeona bana?
Alafu kwenye posti akasema hebu mtagini tajiri hapo aone.
Mwiteni tajiri. Tajiri ya bas, njoo uone vitu ambavyo kijana wako anavifanya. Of course kwa kitu kama hichi Dvoice ambacho amekiandika, kwa wasanii wengi huwa wanafanya, na sio kwamba ni kitu ambacho ni cha ajabu sana.
Of course.
Umeona, kumsifia tajiri, kumsifia mtu ambaye ndo amemintroduce kwenye game, kujipaisha sio mbaya.
Hata pia yeye mwenyewe kujipaisha, unajua kwamba mimi ndo nashoot chupa kali na nini.
Chupa kali.
Yeah.
Sasa kitu ambacho nikajaribu kukiwaza, unajua ni uvimbaji fulani hivi, na Dvoice bado ni msanii mdogo of course, kwenye game bado ni msanii mdogo.
Okay.
Ukizungumzia East Africa, sema East Africa ipo kinyonge. Unajua East Africa kwa nchi ambazo zinakichafua kinoma noma ni Tanzania. Ukija Uganda, ukienda Kenya, labda na nchi nyingine kama Burundi, it's like kama wamepoa hivi.
Design kama wamepoa poa, kama Rwanda. Rwanda mdogo mdogo.
Hamna wasanii ambao kidogo hapo kwenye piki ambao wanajulikana wanakichafua sana, umeona?
Yeah, for real.
Lakini kwa Dvoice kuongea kitu kama hichi inawezekana pia ni according to mazingira ambayo anayaona ambayo yametengenezewa mpaka this time around pale WCB na the way ambavyo anaendelea kufanya poa kutokana na kazi nyingi ambazo ameshazifanya. Tunajua albamu yake ya Swahili Kids ni moja kati ya album ambayo ilipenya sana, ilipita kwenye platform nyingi na ikakichafua kinoma noma.
Yeah.
Lakini kwenye swala la kutuambia kwamba East Africa it's like kama analeta shock kwa wasanii wengine kuonyesha kwamba mimi ndo mimi, yani mimi ndo Dvoice, hamna mtu mwingine ambaye anaweza kuniambia chochote.
Anaweza design kama anaweza kuwa juu yake. Lakini ukiangalia muda sio mrefu hapa, kuna habari ambayo ilitikisa pia vichwa vya habari kumhusu mwanetu Dvoice kwenye mtandao wa Boomplay au vipi, mtandao wa kidigitali wa kuuza muziki wa Boomplay.
Yeah.
Dvoice pia alifanikiwa kushika namba 1 kati ya zile track 100 zinazofanya vizuri barani Afrika.
Boomplay.
Boomplay, yes, kwa Boomplay peke yake.
Ngoma gani hiyo imekichafua?
No, yani yeye ni msanii namba 1.
Ngoma zake zinasikilizwa zaidi Boomplay, si ndio?
Ngoma zake zinasikiliza zaidi Boomplay, yes, of course.
Yeah.
Lakini pia jamaa amefurahia. Kwa hiyo inawezekana haya mafanikio madogo madogo labda anayapata, inawezekana anampa bichwa na nini.
Ambayo anayapata. Yeah, of course. Lakini pia nizungumzie issue ya Dvoice kuvimba ni kutokana na lebo ambayo yupo pia. Unajua lebo inaweza ikamfanya msanii akavimba eh?
Okay.
Kwa sababu toka Dvoice ameweza kuingia WCB, for sure ukiangalia video nyingi ambazo anakuwa anazitoa ziko very quality, ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao kama lebo imeweza kufanya, si ndio, ikiwa inaongozwa na Diamond Platnumz, yeye ambavyo wameweza kuwekeza mkwanja mrefu sana kuhakikisha kwamba kijana anaendelea kukichafua anafanya poa. Lakini sio mbaya. Dvoice pamoja na hivyo vitu vingi ambavyo vinaonekana, lakini I'm sure that ndo wakati sasa wa kuendelea kutuprove kwamba yeye ni msanii ambaye hayuko WCB kwa bahati mbaya. Yani it's like alikuwa anastahili kuwa pale na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Umeona bana? Kwa hiyo it's like kwa mchizi alivyozungumza hivyo kuhusiana na vichupa ambavyo anavitoa ni vikali kuliko wasanii wote East Africa, so mbaya, huo ni uhalisia.
Yep.
Lakini pia hakikisha anaendelea kutuprove kwamba yeye ni msanii ambaye anaendelea kufanya poa according to kile kitu ambacho anakifanya. Lakini unajua Dvoice alivyokuwa anaingia WCB alikuwa ameingia kama msanii wa singeli, si ndio? Lakini baada ya kutambulishwa kama msanii wa singeli, tukaweza kuona kwamba it's like baada ya hapo mchizi ameweza kubadilika this time. Tunaona hata ngoma ambazo anazitoa sio singeli tena.
Yeah, ana mix mwamba ni kama talented sana, yeah.
Kwa hiyo it's like kama ana mix fulani hivi. Yeah. Na kwenye tuzo za TMA juzi, Tanzania Music Awards, tuliona jamaa aliweza kupachikwa kwenye tuzo za msanii bora wa singeli. Kwa hiyo it's like kama alibaa hivi akasema mnaniwekaje kwenye msanii bora wa singeli, wakati Pia ni msanii ambaye anaimba muziki tofauti tofauti na angetamani kuwa kwenye tuzo ya msanii chipkizi, msanii bora chipkizi ambao wapo kina Chino, kina Yami wameweza kuhusika humo ndani. Kwa hiyo it's like jamaa naye it's like kama sasa hivi hataki sana kustiki kwenye singeli kwa sababu anaimba ngoma ambazo pia zimechanganyikana na ile ladha, hizi ladha nyingine za muziki wa bongo. Hapa nazungumzia kama R&B, si ndio?
Yeah.
Na ladha nyingine ambazo wasanii wengine wanaimba. So about DVoice bana ndo kama hivyo, si ndio?
Yes, of course. And of course about the hiyo issue ya kuongoza kwenye Boomplay bana, ni track ya nani ambayo amefanya na Zuchu.
Yeah. Nani amefanya na Zuchu. Zuchu anamboost kijana of course.
Yes, hiyo ndio track ambayo imemweka pale akae juu ya top of the top, wasanii wengine kama Wagana na wapi. Lakini of course mimi sijaona kama ni kitu kibaya kujipa mashavu, si ndio?
Yeah, kujipa mashavu sio kitu kibaya.
Lakini sasa kuna namna fulani hivi mashabiki kama kwenye comments unajua wamemjia juu wanamwambia hebu dogo acha uhaya bana, unajua zile.
Yeah, wamemjia juu ya sure. Mbona unajikuza chap chap alafu unavimba hivi?
Mbona design kama yani wewe label upo kwenye label nzuri, lakini sio kwamba eti kazi unazotoa ni nzuri sijui na nini na nini.
Upo kwenye lebo nzuri ya. Yeah, sure.
Yani wewe cha kufanya zidi kutoa kazi, chapa ngoma juu ya ngoma.
Ndio maana nikasema mchizi anatakiwa ahakikishe anatu prove wrong.
Yes.
Yaani kama it's like mashabiki washaanza kuzungumza hivi kwamba mbona kama unajikuza hivi, alafu tunajua watu ambao wamekushika mkono ni watu ambao kidogo washafikaga mjini kitambo, alafu wamefanya mambo makubwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho nilitaka nikigusie kuhusiana na DVoice pamoja na Zuchu. Tumeweza kuona hiyo ngoma ya nani imeweza kumfanya mchizi ameweza kuwa juu kwenye platform ya Boomplay, si ndio?
Yep.
Maana yake ni ngoma zake zinasikilizwa zaidi. Na kama ni utakuwa utaniambia sasa kama niko sawa au vipi, lakini mimi I'm sure that yani niko sawa, naenda straight kabisa.
Okay. Niambie, tuondoke.
DVoice hajafanya ngoma yoyote na Zuchu ikaacha kufanya poa. Na Zuchu pia mpaka anafanya ngoma kama zaidi ya mbili na DVoice, maana yake itakuwa kuna kitu amekiona kutoka kwa Dogo Janja DVoice.
Okay, that's true. Wana chemistry, yeah.
That's why anaendelea kumpa airtime yake na kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya ngoma zinaendelea kufanya fresh kabisa. Kwa hiyo it's like pamoja na hivyo tutegemee pia track nyingi sana kutoka kwao, lakini pia tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa DVoice. Lakini kama ashaona hizo comments za mashabiki the way ambavyo zipo mzee, inabidi iwe akili kumkichwa.
Kuna shabiki mwingine amemwambia, sema yani vyote wanakupa kijana wangu ila hawakupi msosi bwana.
Mbona kama unenepi?
Design kama una mwili mdogo, shida nini? Unajua mashabiki huwa hawakosekani watu kama hao ambao wana masiara na nini, of course.
Mashabiki wanaruka na wewe chapu mzee.
Lakini
Yaani wanaangalia kila kitu.
jamani talented, lakini pia ni bonge moja la artist, ana magoma makali sana.
Yeah, of course. Yeah, sure.
Albamu yake ni kali sana.
Swahili Kid.
Kwenye shows ambazo nimewahi kumuona amekinukisha pia. Kwa hiyo talent ipo, yani of course yasiishie kuwa maneno kama ulivyosema, yasiishie tu kuwa maneno.
Yeah, sure.
Anatakiwa atuonyeshe, achape kazi, adondoshe goma juu ya goma, alafu atafute ideas kali za videos, achape na madirector wakali, kwa sababu kama ashasema mkwanja upo, basi haishindikani chochote, si ndio?
Atuonyeshe according to kazi ambazo anaendelea kuzifanya. Hamna kinachoshindikana. Pale manake ni kuendelea tu kufanya kazi, kutengeneza project kali. Na mimi nikwambie tu kati ya wasanii ambao walipokelewa kwa ukubwa sana WCB ni pamoja na DVoice, kwa sababu tunaona alipata blessing ya kufanya ngoma na wasanii wote kwenye lebo.
Voice. Yes, WCB. Yeah.
Sijakiona hicho kitu kwa msanii mwingine, lakini DVoice, Queen Darleen.
Kasoro Queen Darleen, yes. Queen Darleen ndo hajachapa naye. Lakini
Sawa, Queen Darleen sasa hivi it's like kama hayupo kwenye lebo hivi kwa sababu hatujamuona kwa muda mrefu. So I don't know, lakini pia kwa wasanii wote ambao wamewakuta hapa, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Lavalava, namzungumzia Zuchu, si ndio? Pamoja na Diamondplatnumz. Aliweza kufanya nao kazi na zimeweza kufanya poa. Kwa hiyo tutegemee pia kuona vitu vikubwa kwa sababu akiona comments za mashabiki pamoja na kile kitu ambacho tunaendelea kukizungumza, I'm sure that anaweza kupata hasira na kutengeneza madini makali sana, aendelee kushusha mangoma ya kutosha na kila kitu kiweze kwenda poa, si ndio?
Yep.